Tena Wakolosai mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 12. Anasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Na akishazungumza Baba anamzungumzia nani? Mungu, si ndio? Naye alituokoa kutoka katika nguvu za nini? Za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna nini? Ukombozi, yani msamaha wa dhambi. 15. Naye, yani mwana ambaye ni nani? Yesu Kristo, ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Sawa? Naomba niandike Yesu Kristo kwa kifupi. Ni mfano wa nani? Kwa lugha nyingine, namna pekee unaweza ukamwona Mungu, namna pekee unaweza ukamwelewa Mungu, namna pekee unaweza ukamfahamu Mungu na kumtambua ni kumpitia nani? Yesu. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Na hiyo ni wakati ule, sio wakati huu. Sawa? Kwa hiyo wakati ule alikuwa anafanya kazi ya kuzunguka na kumtambulisha baba yake ambaye ni Mungu. Anafanya kazi ya kuwaonyesha watu Mungu asionekana yukoje. Si ndio? Ndio maana anasema nimeshuka, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Tunaelewana? Ama tuelewane? Kama vile ambavyo mimi na wewe leo hii tumepewa kazi, jukumu la kumwakilisha Yesu Kristo asiyeonekana. Wewe ni mfano wa Yesu Kristo asiyeonekana. Hawana namna nyingine yoyote ya kumuona Yesu Kristo, ya kumjua Yesu Kristo, ya kumtambua Yesu Kristo, ya kumwelewa Yesu Kristo zaidi ya kupitia wewe. Hawana. Na ndio maana wengi siku ile ya mwisho watasema hatukujua, hatukumjua Yesu Kristo mpaka hapo utakapoitwa. Alafu uulize, unawajua hawa? Walikuwa majirani zangu. Wanasema leo hii wewe hukuwaambia. Na hivyo wanaenda jehanamu ya moto sasa hivi. Si, na rafiki yangu ananikimbia mpaka leo hii. Si, nilipoteza mmoja 2010 na ngapi na 15. Alafu mwingine kaambia wewe umekataa kuokoka. Tumetoka siku hiyo. Nikaambia leo tunakula nyama na kunywa soda hapo, unakula bia yako. Next time tunapigana miereka mpaka uokoke. Kwa hiyo tangu siku ananikimbia mpaka leo hii. Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiye. Wakati gani? Wakati ule. Sio sasa hivi. Sasa hivi haonekani. Wewe umemwona mara mwisho lini? Mianzini mlimwona? Kwa mrefu? Hakuonekana. Ni kipindi kile miaka 2000 iliyopita. Sasa hivi wewe ndo nani? Mfano wa Yesu Kristo asiyeonekana. Kwamba ukienda kwa watu kupitia wewe watu wamuone Yesu. Wanapoanza kumuona Yesu, Yesu ataanza kuwaelewesha kuhusu huyu Mungu ambaye ni Baba. Sasa mimi na wewe tusipoenda itakuwaje? Alafu unajua vitu vingine niendelee tu. Haleluya. Tulikuwa mstari wa 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, Kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha nini? Cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hiyo anatuambia kwamba Yesu Kristo, si ndio, ni kichwa cha nini? Kichwa cha mwili, si ndio? Ambao nini? Kanisa. Sasa ngoja tueleweshane kidogo. Sawa? Please. Niachie hapa, twende kuonyeshe mahali. Twende Waebrania mlango wa 10. Tuanze mstari wa 5. Sawa? Huko juu ilikuwa inazungumzia habari ya sadaka za dhambi na kitu gani kitu gani, si ndio? Sasa mstari wa 5 anasema hivi: kwa maana hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa anasema Yesu Kristo anapokuja ulimwenguni anasema nini? Dhabihu na toleo hukufanya nini? Hukutaka, lakini mwili uliniwekea nini? Tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa neno linasema ili Yesu Kristo aweze kuja duniani ilibidi Mungu amwandalie mwili. Tuko sawa sawa? Na kumbuka Yesu ni mwana neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu. Kwa anasema kwamba umeniwekea mwili ajapo ulimwenguni. Kwa hiyo ili neno aje katika damu na nyama aliwekewa nini? Mwili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwa amependezwa na dhabihu na sadaka za kuteketeza. Kwa hiyo akamwekea mwili. Na anasema nimekuja sasa kwenye mwili ili nini? Kupitia huo mwili niyafanye mapenzi yako. Mnanisikia lakini? Kwa hiyo mwili ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Ya Yesu Kristo kufanya nini? Kufanya mapenzi ya Mungu. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Usije ukaona hivi vitu najua. Anyway, tuendelee. Yesu ni Bwana. Hasa anaendelea anasema mstari wa 8, hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyo amuru Torati, ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa nini? La kwanza, ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa hiyo katika mapenzi ambayo Yesu alikuja kufanya katika mwili ni kuondoa agano la kwanza la kale ili kusimamisha agano jipya. Inaeleweka eleweka? Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama watu wanaenda katika agano la kale, manake wako kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa swali linakuja hapa.
Kama sababu ya Yesu kuwekewa mwili ni ili ayafanye mapenzi ya Mungu, si ndio? Asipofanya anakuwa nini? Si watu wengi sana hawajui. Ngoja nikwambie kitu. Yesu wa Nazareti ndio alikuwa mwili wa kwanza alikuwa amewekewa Kristo. Neno. Neno akafanyika mwili. Kwa hiyo mwili wa kwanza wa neno alikuwa nani? Yesu wa Nazareti. Sawa? Baada hapo ikaendelea kwa kina nani? Kwa kina Petro, Andrea, sijui Yohana, wale mitume. Ndio maana Paulo katika nyaraka yake, twende Waefeso 3, nikuonyeshe. Waefeso mlango wa 3. Nitaanza mstari wa kwanza ili tupate context. Anasema, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Ikiwa mmesikia habari za uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kumbuka siri kwenye Wakolosai 1:27 ni Kristo na wapi? Ndani yenu tumaini la nani? La utukufu. Kwa siri ya Mungu ni nini? Kristo ndani ya mwili, ndani ya mwanadamu. Tuko sawa? Anasema kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ambao ni wakina nani? Watu wote ambao hawakuwa Waibrania, Wayahudi. Tuko sawa sawa? Ya kwamba nini? Mataifa ni warithi pamoja nasi, wa urithi mmoja na wa mwili mmoja. Kwamba anasema na watu wa mataifa nao Mungu ameamua kwamba na wao sehemu ya mwili wa Kristo. Sio kitu kidogo, anasema ni urithi. Sio swala dogo. Wewe Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, kuja kukaa ndani wako sio kitu kidogo. Lakini amekuja ndani mwako ili ayatimize mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wewe unapokataa kumruhusu, maana yake nini? Unakuwa ni mwenye dhambi. Hakuja kustarehe kwako. Amekuja ili kupitia wewe aanze kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema mimi ni mzabibu, wewe ni tawi. Tuliona jana hapa, tawi halibebi shina. Tawi linabebwa na nani? Na shina. Kwa hiyo anayetenda na kutekeleza mapenzi ya Mungu nani? Yesu Kristo, ambaye yuko wapi? Tuliona jana yuko wapi? Ndani mwako. Ukisoma Wafilipi 2:12 mpaka 13 asema utimizeni wokovu wenu kwa kutetemeka. Sasa Kiswahili chake ni kwa Kiingereza anasema work out your own salvation, kwamba wokovu uko ndani mwako, hakikisha unautoa nje, work it out. Alafu mstari wa 13 anasema for, kwa sababu ni Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kusudi lake lililo jema. Kwa hiyo ni Yesu Kristo ndani mwako. Sasa wewe umempiga pini, unategemea nini? Hawezi kuongea na mtu kama wewe usipofungua mdomo kuongea, kama usipompeleka. Hawezi kuhudumia mgonjwa usipomwazima mikono yako. Hana.